Neno hili siri. Ninakuuliza tena, umewahi kuwa na siri yoyote na Mungu wako? Naomba nibadilishe wimbo kidogo. Napendaga sana. Napendaga sana. Ngoja nibadilishe wimbo kidogo, mtumishi wa Mungu, usiondoke hapo. Usiondoke hapo. Nataka nibadilishe wimbo, usiondoke. Ametenda maajabu. Usiondoke hapo mtumishi wa Bwana, nabadilisha wimbo kidogo. Oh, twende. Tunazungumzia kuhusu siri. Unaona? Hebu tuimbe kwanza kidogo. Usiondoke hapo lakini. Sioshwi dhambi zangu ila damu ya Yesu. Hapendezewi Mungu ila damu yake Yesu. Hakuna kuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake. Mando si akatai kitu. Usisahau tunaongelea kuhusu siri mpendwa, usiende sana rohoni. Tunaongelea kuhusu siri, amen. Tunaongelea kuhusu umuhimu wa kuweka siri kati yako wewe na Mungu. Sina ila damu ya. Hebu imba kidogo mtumishi wa Bwana, eh? Usiwe serious kiasi hicho sana. MB ngapi tu ndo unaanza kunani ya huyo anamalizia MB. No, mtumishi wa Bwana. MB ngapi tu jamani? Na Mungu amekubariki vyote hivi, una afya. Kwa nini tusifurahie hata kwa MB hizi chache? Mwisho wa siku unaondoka hapa, unaenda kule Facebook kule, si unaangalia si vichekesho, si unaangalia nini? Be here with me Bwana. Wa kumtutakasa ila damu yake, damu yake. Okay. Kwa hiyo ninapoongelea kuhusu siri mpendwa, nina uhakika na kitu ninachokisema. Tusome Mhubiri sura ya 14, sura ya 12 mstari wa 14. Mhubiri sura ya 14 mstari wa pili. Mhubiri, andika tu, utasoma kwa muda wako, ila ninaomba unisikilize hapa. Mhubiri sura ya 14. Mhubiri sura ya 12 mpendwa, mstari wa 14. Inasema hivi: kwa maana Mungu ataleta hukumu kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Hapa anazungumzia pamoja na kila neno la siri, lakini hajaishia hapo, anasema likiwa jema au likiwa baya. Kwa hiyo ziko siri zingine ni nzuri na siri zingine ni mbaya. Kwa hiyo si kila siri ambayo mtu akiweka ni mbaya. Naongea hivi kwa sababu gani? Kuna watu wengine nikizungumzia siri wanadhani ni siri za maovu tu, yaani mtu amefanya uovu wake ameweka siri, yaani mtu anaelewa hivyo. Lakini hapana, siko hapo. Ninamaanisha ziko siri zingine zilizo njema kutokana na neno hili la Mhubiri sura ya 12 mstari wa 14 anapozungumzia kwa pamoja na kila neno la siri likiwa jema au likiwa baya. Kwa hiyo yako mambo mengine unahitaji kuwa nayo kati yako wewe na Mungu wako tu. Ninamaanisha ziko siri zingine unahitaji kuziweka kati yako wewe na Mungu wako. Yaani hivyo vitu asivijue mtu mwingine yeyote mpaka kwa wakati maalum. Na hii nikumbushe kwa kile kisa cha mtumishi wa Bwana, Joseph, kitu kama hicho.
ambao kwa Kiswahili cha kisasa watu wanaita Yusufu ya Yusufu ya Yusufu. Nilikuwa niko confused. Yusufu, Biblia inasema alikuwa ni mtu anaota ndoto. Lakini cheki kitu alichokikosea pale ni ndoto zake kusikiliwa, yani kusikika na kila mtu. Yani anamwambia baba yake, anamwambia sio kaka zake. Unaweza ukaona vita aliyoipitia pale kwa sababu ya kutoa baadhi ya siri ambazo Mungu alikuwa anasema na maisha ya kwake, anawaambia watu ambao anajua ni maadui zake kabisa. Niko na wewe pia. Ziko baadhi ya ndoto zingine mpendo unazoota si za kumwambia kila mtu, ni wewe na Mungu wako tu. Yani Mungu anakujulisha vitu vya siri, haimaanishi kila mtu avijue hivyo vitu. Na once utakapoanza kuvitoa hivyo vitu ambavyo Mungu anakuambia kupitia ndoto, yani vya kwako peke yako, I mean siri, kama neno letu linavyozungumzia kwa habari za siri, unakwenda kujiingiza kwenye shida kubwa sana. Na ni kweli ndoto ya Mungu kwa mwanadamu lazima itimie, lakini unaweza ukaichelewesha mwenyewe. Unaweza ukaichelewesha mwenyewe. Utaicheleweshaje? Ndo hapo kwanza kuiongeaongea kwa watu, watu wanakuwa vikwazo kwako, wanakuwekea vikwazo. Haimaanishi hautofika, utafika, lakini vikwazo vitakuwa vingi kwa namna moja ama nyingine. Kama kitu ilibidi kitokee baada ya mwezi mmoja, time will be extended. Muda utakuwa mwingi sana. Utajikuta ndoto yako imetimizwa baada ya mwaka mzima. Ni kwa nini? Umetoa siri zako, unawaambia watu ambao wana act kama baria kwenye maisha kwako. Si kama naongea na watu wanaotaka twende sawa. Haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini pia najaribu kukuelezea kwa vifungu, then I will conclude there at the end, kwamba kitu gani ninasikia kusema na wewe kwa habari ya vitu vyote ambavyo nimezungumzia. Mpendwa, kila familia unayoiona au kila mtu tajiri unayemuona ana siri ya utajiri wake. Siri, yani siri ya utajiri wake. Kila mtu unayemuona ana siri ya kufanikiwa kwake. Na wengi mara nyingi si wa kweli sana ikija au ikifikia wakati wa kutaka kujua wamefanikiwaje, wengi hawaongeagi siri zao. Yaani mtu unamfuata unamwambia, my brother, naona wewe ni tajiri, umekuwa tajiri mkubwa, unaweza ukaniambia kidogo umefanikiwaje fanikiwaje yani. Wengi sana hawaongeagi ukweli wa utajiri wao. Yaani mtu ataanza kukudanganya, oh, nilikuwa nauza karanga, si nini na nini, mpendwa. Yaani kweli karanga kweli ndo hivi. Of course inaweza ikawa hivyo, lakini wengi sana sio wa kweli. Karanga. Okay, fine. Yaani karanga mtu anamiliki magari, anamiliki majumba, apartment nyingi sana, asset anazo nyingi, anamiliki. Lakini wengi sana sio wa kweli. Sikatai kwamba mtu unaweza ukafanikiwa kwa vitu vidogo sana, lakini wengi wanakuaga na siri za hayo mafanikio yao ambazo hawataki watu wengine wajue. Na ndugu, lazima ujue, mpendwa, lazima ujue ya kwamba siri ndio kufanikiwa kwako wewe. Leo hii ukitoa siri ya mafanikio yako, wewe haufanikiwi, anafanikiwa mtu mwingine. For instance, kwa mfano, nitaka kuongea nini hapa? Kuna kitu nimesemeshwa afu ghafla kinaondoka. Embu kirudi tena katika jina la Yesu. Kirudi. Okay, fine, kimerudi. Iko hivi. Tuko kwenye dunia ya competition. Yaani kuanguka kwa mtu mmoja ndio kusimama kwa mtu mwingine. Yaani leo huwezi kuniambia mtengeneza majeneza anatengeneza alafu mtu asife. Maanake biashara yake atafunga. Kwa hiyo kufa kwa mtu ni kuendelea kwa biashara yake. Okay, siko hapo. Hapo nimejaribu tu kukupa tu scenario kidogo, mfano kidogo. Sikia. Kuna kitu mtu anakitumia kuvuta wateja kwenye either kwenye mgahawa wake. Pengine anatumia usafi sana kuvuta wateja. Maanake ni nini? Hiyo ni siri ya kuvuta wateja. Sasa hiyo siri hawezi kwenda kumwambia mtu mwenye mgahawa mwingine ambaye yuko jirani yake kabisa.
Sababu yeye kupata wateja, watu wanachokiona wanapoona utofauti, wanaona utofauti wa usafi. Kwa hiyo by the way ataendelea kukaa na hiyo siri yake, hatomwambia yule mwingine, na pengine atafurahia yule mwingine akiwa mchafu vile vile, ili asiwe anakosa wateja. Kwa hata kama huyu akienda kuomba ushauri kwa yule mtu kwamba wewe unafanikiwaje, mbona wateja wanakuwa wengi, hatomwambia kitu eti mimi ni msafi sana, no, atamwambia kitu kingine kabisa. Ndugu, tunafanikiwa kwa sababu ziko siri tunazo kwenye maisha. Unataka familia yako iendelee vizuri, lazima uwe na siri ya familia yako. Unataka mahusiano yako yaende vizuri, usiwe mtu wa kuongeaongea kila kitu kwa marafiki zako, kwa sababu tuna mabinti ambao akishakuwa kwenye mahusiano na kijana fulani na wamefikia hatua nzuri ya kuoana, anaanza kutoatoa siri kwa ndugu zake au kwa marafiki zake au kwa mashosti zake, Kiswahili cha mjini, kwa mashosti zake kwamba ise bwana wangu anataka, amenunulia hiki, amenunulia hiki, amesema tumeongea hiki, tumeongea hiki. Mwisho wa siku wale mashosti zako ambao hawajaolewa, sio kwamba wanafurahia sana kusikia hicho kitu, my dear, watakuharibia. Okay, let us go to another scripture. I mean Kumbukumbu la Torati 29. Kumbukumbu la Torati 29. Twende chap. Andika tu, utasoma kwa muda wako. Kumbukumbu la Torati 29 29 29 29 29. Biblia inasema hivi: mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu. Naanza tu hapa kusema kwamba mambo ya siri ni ya Bwana. Kwa hiyo hata Mungu naye ana mambo ya siri. Ana mambo ya siri. Yaani Mungu anakupatia siri ya kuendesha maisha ya kwako. Anakupatia siri ya kuendesha ndoa ya kwako. Anakupatia siri ya kuendesha masomo ya kwako. Anakupatia siri ya kuendesha maisha ya kwako kwa ujumla. Au mpendo, wewe hujawahi kusikia mtu anakuuliza nipe siri ya uzuri wako? Yaani watoto wa kike siku hizi wana sifa za kijinga, si ndo nzuri hizo hizo. Anamwambia, yaani jamani, shoga yangu unapendeza, hebu nipe siri ya kupendeza kwako. Yaani na wao wana siri. Yaani siku hizi kuna siri mpaka ya kupendeza. Kwa hiyo ninapokuambia kwa habari ya siri, ndugu yangu, ninaongelea kitu kikubwa sana ambacho nimekiongea kwa muda mchache. Yaani hiki kitu si kitu ambacho ningekuambia kwa dakika hizi chache. Nimekuambia kwa dakika hizi chache kwa sababu najua kwamba pengine kwa sababu ya title la jina langu ni ndogo, bado ni mdogo kwa sasa, huwezi kutoa MB zako kuwatch video ya dakika 50 au masaa mawili, sababu unaona kama vile yani na siongei kitu ambacho kina msaada wowote, lakini mimi namjua Mungu niliye naye ya kwamba mimi kunisemesha neno hili ana maana kubwa sana kusaidia maisha ya kwako. Nikuulize tu maswali machache. Nimeandaa maswali kwa ajili yako. Umewahi kufanya mambo mangapi ukiwa sirini? Whether na Mungu au na wanadamu? Utanijibu tu umewahi kufanya mambo ya sirini ukiwa na wanadamu, lakini hujawahi kufanya mambo ya sirini ukiwa na Mungu. Machache sana. Ila ninachokijua wewe umewahi kufanya mambo mengi ya sirini ukiwa na mtu mwingine. Yaani umemsengenya mtu, yaani asijue mtu mwingine, umemsengenya sirini. Ese yule bwana yuko 1 2 3 4 na nini? Afu unamwambia rafiki yako, usimwambie, lakini usimwambie kama tumemsema, usinichonganishe naye, mimi tu nimekuambia tu ujue. Yaani ushasikia mtu wa hivyo, huyo ni mbea huyo. Na mimi ndugu yangu, yani kwa mimi tu nilivyo, yani ukija kuniambia kwamba siri si nini na nini, mimi lazima nitamfikishia. Namwambia ese amekusema 1 2 3 ni kweli? Sababu usitaki kuniwekesha siri zingine za uongo, unaelewa? Kwa hiyo ni vizuri sana Uwe na siri yako na Mungu wako. Tenga muda wa kukaa mwenyewe. Chukua siri kutoka kwa Bwana. Mungu akusemeshe baadhi ya vitu. Akusaidie baadhi ya vitu. Hem, tumalizie kwenye Mathayo sura ya tuanze na Mathayo sura ya 6:14. Mathayo 6:14 Biblia inasema hivi. Tena ufungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, bali wewe ufungapo jipake mafuta kichwani nawe unawe uso, vitu kama hivyo. Hapa anamalizia kwa kusema naye Mungu asirini atakujaza. Okay. Twende kwenye Mathayo 13:10, Mathayo 13:11, tumalizie pale 11. Biblia inasema hivi, mtu wa Mungu akajibu akamwambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Ha, wow. Kumbe kuna siri za ufalme wa mbinguni. Narudia tena, kumbe kuna siri za ufalme wa mbinguni. Ukisoma hii Mathayo 13:11, Yesu anajaribu kuambia wanafunzi wake, anasema nao pale, anawaambia kwamba kuna watu wengine hawajajaliwa kuzijua siri za Mungu, lakini ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama Yesu mwenyewe anasema hivi kwamba ziko siri za ufalme wa mbinguni, nikikuuliza wewe unajua siri ngapi za ufalme wa mbinguni? Sana tu unachojua kwamba nimetunza hela mahali fulani, yani watu wengine hawajui, unaelewa? Kwa hiyo hili somo ni somo ambalo kidogo nimekumegea tu kidogo kwa sababu ya muda, lakini niseme tu ni conclude kwamba watu wengi sana wana siri kati yao wao na wanadamu, lakini hawataki kuweka siri kati yao wao na Mungu. Lakini pia watu wengi wana siri kati yao na ulimwengu wa giza, I mean waganga na wachawi, lakini hawana siri na Mungu. Yani amekwenda kwa mganga wa kienyeji mtu, then amepewa dawa pengine ya kumuua mume wake au ya kumwangamiza mtu fulani, afu mganga anamwambia hii iwe ni siri yetu wawili. Maana nini? Ameweka siri na mganga wa kienyeji. Lakini huyo huyo mtu ukimuuliza, je, kuna siri yoyote umewahi kuweka wewe na Mungu wako? Mungu akubariki sana. Ninafurahi kwa dakika hizi chache ambazo nimeongea na wewe. Barikiwa sana. Ninakupenda sana. Lakini pia ninatamani wakati mwingine tuwe hapa. Na hii channel ni ya kwetu wote. Ni ya kwetu wote kwa sababu gani? Ni channel ambayo nime create kwa neema ambayo Mungu amenipa ili niendelee kuwafikia watu wengi na kwa wakati wowote. Yaani nisikukomandi tu kwamba uwe unanisikiliza kwa muda ambao nitakuwa labda kanisani. No, wakati wowote ukitaka kunisikia, unisikie. Na kama una kitu unaona nimeongea unahitaji ufafanuzi zaidi, unaweza kunicheki kwa namba za kwangu 0767093991. Tutaongea vizuri. Na if you want to invite me whether to your church, yani unahitaji kunialika kanisani kwako au kunialika tu sehemu yote ile ambayo unajua kuna mkusanyiko ambao ninaweza nikawafundisha neno la Mungu, nialike, nipo kwa ajili ya kazi hiyo. Sina muda wa kupoteza kwa sababu tuna muda mchache sana wa kuishi hapa duniani. Na tukishaishi tunaishi mara moja tu hapa chini. Kwa hiyo ninahitaji kutumia muda ambao ninaishi hapa chini ya jua kuhakikisha ninamtukuza Mungu na kumtangaza kwa mataifa yote. Sina utani na Mungu wangu kwa sababu ninajua mahali aliponitoa. I'm loving you. Shalom, shalom. Ya kututakasa ila damu yake, damu yake Yesu. Barikiwa sana. Nisingetamani nikuache saizi, lakini barikiwa sana. Nakupenda. Usiache kusubscribe, lakini pia hakikisha unapoitizama hii video unaachilia hata like pale chini. Ninajua kwamba okay, kuna watu wanafurahishwa na kitu ambacho ninafanya. Yaani mtu anaangalia kwa like au basi dislike, basi nijue kwamba kuna mtu hakupenda. Yaani Kuna mtu hakuguswa na ujumbe. Lakini pia usiache kucomment, ni kitu kizuri kutuachia maoni yako pale, na hata ukisema tu kwamba mtumishi nimebarikiwa, na mimi nakuwa na ile kwamba okay, kuna watu wanabarikiwa kupitia mimi, inakuwa ni vizuri sana. Like, subscribe, comment and share. God bless you. Amen.